Mheshimiwa Albert John Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa salamu za wana Dar es Salaam. Karibu sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Dar es Salaam oye!
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mapinduzi, mapinduzi. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi, karibu sana Dar es Salaam, na tunakupongeza sana kwa namna ambavyo umetembea na kutembelea haya mabanda mengi ya kibiashara. Nilikuwa namnong'oneza mtendaji wa TanTrade kwamba kwa kweli huu ni utovu wa nidhamu kabisa, maana amekutembeza. Kwa hiyo nimemwahidi baada ya kutoka hapa na masaa 48 angalau 12 atamhusu kukutembeza wewe Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, nitoe concept kidogo ya maonesho haya. Sisi wa Dar es Salaam, maonesho haya kwetu ni icon kubwa sana ya kibiashara, na kama ambavyo umeona Mheshimiwa Rais, kwetu Dar es Salaam tumepokea wageni wengi ambao wanakuja kwa ajili ya maonesho haya makubwa sana ambao ni icon ya Dar es Salaam, lakini icon ya Tanzania kwa ujumla wake. Na kama ulivyokwishaona Mheshimiwa Rais, bidhaa nyingi ambazo zinaoneshwa hapa zinazalishwa ndani ya mkoa wetu. Na kama mnavyofahamu pia Mheshimiwa Rais kwamba nchi yoyote ili iweze kukua katika pato lake hauwezi kukwepa production ya bidhaa mbalimbali na ambazo pia inaweza kusaidia nchi ikawa ina export bidhaa zake kwenda katika mataifa mengine. Leo Tanzania kupitia Dar es Salaam tunahudumia nchi ambazo hazina bandari, kwa maana land locked countries au land linked with other means of transportation. Tunahudumia lakini kutokea hapa Dar es Salaam. Hiyo ni mfano mzuri kwamba Dar es Salaam inakuwa na ni kielelezo pia kwa taifa kwamba uchumi huu wa uzalishaji ukiendelea kwa namna hii, maana yake pato la taifa litaendelea kukua kwa kiasi kikubwa. Sasa shukrani zangu Mheshimiwa Rais, tunaomba pia tufikishie kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kumekuwa kuna malalamiko mengi hapo awali yaliyopazwa sauti na wamiliki wa viwanda. Moja ilikuwa ni masuala ya umeme kuwa mchache, lakini leo ninayo furaha Mheshimiwa Rais kwamba Dar es Salaam consumption ya umeme wetu kwa siku is almost megawatt 686 na inakuwa kwa almost asilimia 19. Lakini umeme wetu uko stable, lakini bado Mheshimiwa Rais ameendelea kutanua miundombinu mingi ili angalau stability hiyo iendelee kuwa nzuri, production iendelee kuwa nzuri, employment iendelee kuwa nzuri na exportation pia iendelee kuwa nzuri ndani ya taifa letu. Lakini jambo la pili, ilikuwa inaleta challenge kubwa kwenye maonesho kama haya, na hasa wahamiaji wengi wanapokuja katika mkoa wetu, miundombinu ya barabara pamoja na miundombinu mingine ilikuwa bado nayo ni changamoto. Lakini leo hasa kule upande wa Kisarawe tu ambako kwa muda mrefu sana ulipiga kelele, sasa kuna barabara inayotengenezwa kwa si chini ya kilomita 40 kwa zaidi ya bilioni 90 na tayari mkandarasi yuko site. Na kwa mantiki hiyo, kama logistics ikiwa ni nzuri, tunaamini kwamba bidhaa kwenda kwa mlaji hazitakuwa za gharama kubwa. Na kwa mantiki hiyo tupelekee salamu hizi za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anaendelea kuboresha miundombinu hii ili maonesho haya sasa ya kuonesha teknolojia na bidhaa iendelee kuwa na maana ndani na hata nje ya taifa letu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana na asanteni sana.